Chamgei chitab Kalenjin, amang'u eng tugul ole imite koiboiboi ak ikere ketesiet nebo Kass TV, tetutiet ko Nenetesetai Extra. Ak amang'u ale kaiboiboichi kabisa mix moto moto played by one and only DJ Redmond. Ako ngot ko makichezan eng betutab rani request neng'ung'et ko matimakeke because next week we will do it again. Abwatun kora kole kamwaun eng tai kole kimite rani ak Lil Kibor, inendet ko our influencer of the week. Ako tebutik tugul cheotindoi eng betutab rani eng Lil Kibor, ameche kityo onde eng page nebo Nenetesetai. Mite pichait nekakibir Lil Kibor hapo, inde kityo tebutieng'ung asiketebe inendet ketesetai. Kora kou kamwaun eng tai ko eng betutab rani kotaketesetai kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket. Itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. Kit neiyoe sibelchigei rabisiechu ko simple, ichile kityo *292#, *292# kokonin 5 boxes. Boxishechu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Rani kamwaiwok ale courtesy of Box ako takemite Valentine's edition kekoitoi 60,000 Kenya shillings the first 5,000 people kolewen box number 4 5 times, automatically unaomoka na 60,000 Kenya shillings yako. Kitinye kora bonus guarantee chechok chebo kawaida, choto komiten box number 5 ako choto ko bonus guarantee chebo 50,000 Kenya shillings. Ne neyai sibelchigei this bonus guarantee chemiten box number 5? Ileweni box number 5 5 times. Box number 4 5 times ni 60K. Box number 5 5 times ni 50K. So tiege kityo bahati yako from box number 1 to box number 3. Komangen ale tinye siling ata, lakini ibwat ile from box number 1 to box number 3 komite boxit netindo 400,000 Kenya shillings. Ako rani ko kamwaun eng tai ko lazima kibaraste 6 winners chebo 400,000 Kenya shillings. Ako so far ko kakenyoru one winner nebo 400,000 Kenya shillings. So taketindoi 5 people che suppose kibaraste chebo 400,000 Kenya shillings. So form ko ichil kityo *292# ak ilewen lucky box. Mara itebegei ile ne neyoe siabelchigei rabishechu? So simple. Kit neyoe sibelchigei rabishechu ko iureren konyil chechang, like the more you play the more money you make. So chil *292# ak ilewen lucky box. Amakitau interview ak Lil Kibor, ameche akerwak ale so far ko kakoit biik ata chekakobelchigei rabisiek. Winners chekitinye akoi nguni ko kakoit biik 8,300 people chekakobelchigei rabisiek. Mite Delvis Kirwa kakobelchigei inendet 60,000, Purity Cherop kakobelchigei 50,000, Brian Kosgei kakobelchigei 50,000, Terry Chebet kakobelchigei 50,000, Faith Chepchirchir kakobelchigei 60,000, Steven Sang kakobelchigei inendet 50,000, Sarah Chepkemboi kakobelchigei 60,000, Erastus Koech kakobelchigei 145,000, Mary Cheptanui kakobelchigei 185,000, Charlene Kosgei kakobelchigei inendet 60,000, Mercy Chebet kakobelchigei 50,000, Brenda Sang kakobelchigei 185,000, Franklin Sigei kakobelchigei 195,000, Lois Chepkemoi kakobelchigei 60,000, Baraka Koech kakobelchigei 60,000, Diana Cheptanui kakobelchigei 50,000, ako mite kora Jacinta Chepkurgat kakobelchigei inendet 185,000 Kenya shillings. So choto ko alak eng winners chetesetai kobelchingei rabisiek ako it's so simple. Kit neiyoe kityo sibelchigei rabisiechu ko ichil *292# ak ilewen lucky box. Ko ngimeche bonus guarantee chotok chebo Valentine's edition komite eng box number 4 ako lazima ilewen 5 times, chotok ko 60,000. Box number 5 komite 50K ako lazima ilewen box number 5 5 times. From box number 1 to box number 3, kere kakoek rahisi hesabu kuk. Box number 1 to box number 3 komite 400K mahali eng yotok. So tiegei kityo bahati yako. Ako tai kaibelchigei kakolechin congratulations, ko within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So chil *292# ak ilewen lucky box. So right about now kebendi komosta notok nebo Facebook ko kamwaun ngotitinye tebutiet age tugul eng Lil Kibor, weka tu pale kwa page asiketebe inendet ketesetai. Otherwise, Lil Kibor, karibu sana studio.
Yeah, thank you very important. Nimefurahi sana Jackie. Niko area sasa.
Uko area?
Niko mtaa sasa.
Mtaa, mtaa.
Najua nilikuwa nimestuka kumbe hii makamera inakaanga hivi. Hele ye.
Ukashangaa?
Nimeshangaa lakini kongoi Jesu kabisa, kongoi losilo Jesu mama.
Amen, amen.
Nimeshukuru kabisa. Sikujua kama nitaonekana na mavitu size hizi. Oh shit, oh shit, oh shit, nice, oh shit. Lovely, lovely. Too lovely.
Yeah, it is too lovely.
Too lovely.
So hii Lil Kibor, nataka usalimie kwanza mafans.
Na uniambie kama unasikia Kikale. Sitaki nikuongeleshe Kikale na pengine haujui.
Kikale yangu manze ni deep deep kweli. Unajua wazazi yangu tena ni ile ma-Gen Z, ni ma boys boys. Sasa hao walikuwa wananiongelesha Kiswahili, lakini nilikaa na gogo kidogo. Venye mzee alipiga nyumba yake renovation akatusukuma kwa gogo. So gogo alikuwa anatumanga sisi ile ya kusema maskaro nini nini ile kidogo kidogo tu. Lakini si ile ndani mimi sielewi Kale sana. Na tena unajua nimesoma America kidogo, so hiyo accent inaharibu mimi.
Inaharibu accent.
Yeah, you know American language is so difficult.
I know.
Yeah.
So hebu tuambie sasa, tunataka kujua Lil Kibor anatoka wapi? Unajua tunamuonanga tu Lil Kibor, tunamuona kazi mzuri unafanya, but tunataka kujua sasa history yako, tujue home ni wapi, unajua?
Kwetu ni Baringo sasa, wacha nikueleze Baringo penye watu wanasemanga ati ni mabanditry, hakuna kitu kama hizo. Kwetu tunatoka Baringo, unapita pale inaitwa Marigat, nyorosha nayo mpaka Kata Junction inaitwa Kambi ya Samaki kwa lake kabisa. Kambi ya Samaki. Kwetu ni Kambi ya Samaki sasa. Huko ndo mtaa sasa. Sina chilingi pale.
So kambi ya samaki, nifika kambi ya samaki nauliza kwa nani?
Uliza Kaplo Kichiro. Kaplo Kichiro.
Kaplo Lokichiro.
Lokichiro.
Hiyo ni lugha gani?
Si ni Aror. Mimi ni Aror.
Hebu salamia tu na Aror kidogo.
Erja chomba, chama kweke tugul erja. Amite na erja Kass TV. Mambo ya town chomba. Kongoi murenju ang bebisiek. Yote yani, unajua accent ya America na confuse. Kidogo tu.
Wow. So wewe ni Aror?
Mimi ni Aror Nation to the world.
Oh, awesome. So sasa like Lil Kibor, wewe like mambo ya content creation, kufanya hizi ma vibes unafanyanga, ulianza lini?
Content creation nilianza by the way kimchezo mchezo kiyesu Yesu by the way. Nilianza 2021. Nilikuwa naendanga na best yangu, tulikuwa na party kidogo tukaenda rooftop. Sasa unajua mimi nimezoea kutumia Android, hii simu ya Android. Na jamaa alikuwa ni jamaa anatoka Bungoma huko. Na jamaa alikuwa na iPhone yake. Sasa mimi sijaipigwa picha na iPhone, nikamwambia chomba, hebu fanya aje, hebu record mimi na hii video moja. Sasa si jamaa akaweka macho yake tatu kwanza akapimisha mimi hivi angle yangu smart. Mimi nikasalimia kwanza jamaa wangu nikamwambia Kipkor kwanza. Hapa kula Kipkor. Wewe ulikuwa unadhani ati sijawahi kuja, siku hizi mimi na drink my Pepsi, nimechora mpaka tattoo. Nimechora tattoo manze kina Cheruto saa hizi they are dying for me in the village. They are dying for me. They are calling me funeral man. Mpaka wamenipatia jina. Sasa sio ni video niliweka nikaambia jamaa mimi naitwa Lil Kibor, Lil Kibet, Lil Cherogony. After nimeweka hivyo nikatupa status. Sina account yoyote, niko na Facebook tu peke yake ile imeshafika 5000 limits. Nikaweka status yangu na mimi nikajichill. Kidogo kidogo basi, hele ye, Mungu ni Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Nakueleza bwana, jamaa wangu mmoja anaitwa Lemi. Huyo unaonanga anatembea na Bruni sana. Akapostingi kwa status. Huyo ndo mtu mmoja nilionanga akipostingi kwa status yake. Mimi si content creator, mimi am nothing. Nikachill. Ilikuwa December, hizi ma December. Ikafika kitu mwezi wa 6 next year 2022. Sema international inatrendisha majina ya Lil Kibor kila mahali.
Hey,
Lil Cheruto, Lil Kibor. Nini? Kwani nadhani uongo? Hele yes, ulisane. Mimi nakueleza vitu imetrend, naambiwa ati nimetagiwa ati siku alikuwa anajiita Bonito. Jina ya Kiingereza juu alikuwa rapping. So alikuwa anajiita rapping. So nikaweka vitu zangu manze, after 6 months mimi naona ati nimetagiwa Bonito, Bonito, Bonito. Ala, nini mbaya?
Ukashangaa na like hiyo Bonito hata haikukuwa active.
Haikukuanga hiyo, haikuangi active. Pulse wamerusha video zao karibu wiki 2. Nairobi Gossip Club wametupa ati sijui Mkale rapping sijui wapi wamebonga ni lugha gani. Sasa na kumbe nimeintroduce to the map. After hiyo ni after 6 months ndio naanza kutrend, nika create account yangu ya TikTok. Nikaona watu wamesha post hiyo video tena TikTok. Imeua ma views, ma likes. Mpaka watu wanasema bana Simon connect hii babies bana.
Sasa nikuulize saa hizo ukaenda mtaa sasa.
Sasa siku hiyo tulikuwa mtaa sasa.
Uko mtaa kila mtu anakutambua anakuambia.
Kila mtu ananiambia bwana kumuona umejiona, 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 umejiona kwa wapi wapi? Mimi naambia mimi sijui kitu. So ndo nikaanza kufuatilia, nikafuatilia Nairobi Gossip Club mpaka nika DM tena waka reply. Nilisema thank you so very important Jehovah.
Ukaambia Jehovah you have answered me.
Nilikula maprayers siku hiyo, nilikula maprayers because nilikuwanga na dream ya kutoka kwa block through rapping. Unajua mimi ni rapper moja mbaya sana.
Kabisa, nakumbuka Kaseto alikuwa hapa na akasema mlikuwa mna rap. Hebu tupigie story ilikuwa aje?
Sasa unasikia sisi, mimi, Kaseto na kuna jamaa mwingine anaitwa Kakadabi. Tulikuwanga tumeshikana hivi kama kujiundia ile mashow ya nyumbani. Sisi tulikuwa rapping wote before tuanze hata ngoma ya nini. Before waingie nini, hata Tsunami Baby alikuwa anapiganga hizi ngoma zetu, lakini Dogo Fiki na Tsunami Baby au alikuwa anapiganga hii ya mapenzi ya mapenzi, Mapenzi ya you know I love you in the world my baby yeah.
Hao walikuwa tu wa bongo bongo vibes.
Vitu kama hizi sasa. Alafu mimi na Kaseto na Kakadabi ni ile ma yo what's up niggas man nini nini. Hizi ile ma rap unajua ile ma gangster gangster shit man.
Hebu turapie kiasi tuangushie moja.
Nipige acapella ya Kiingereza.
Piga moja.
Yo, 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 yo. They say the brightest star is seen on the darkest day. That's why I'm always on my happy face. Like the moon, I'm showing my brighter side and never the darkest face. Chilling with just like it's every day. You didn't catch not catch your jealousy. That's why nikipata Madonna, I'm away. Who say blood is thicker than water? I'm get compare na money 'cause fam not do every day.
Hey, rap. Yaani unaenda mpaka unapeana sign.
Yeah, nimepiga Kiingereza, yani nimeweka isilete.
Hey.
Oh, kumbe oh.
Najua, najua, najua hapa hivi. Hapa ni rated. Parental guidance advised.
Yes, yeah, kweli. Yeah, by the way. Hey, naogopanga hizo vitu. Hele, yeah.
Wow, so chitab Kalenjin ko ngering studio eng betutab rani kemite ak one and only the baddest, yeah? Lil Kibor, yani yeye ndio king wa huko Baringo. Watu wa Kambi Samaki wote sahi najua kila mtu ako tune kwa TV mbaya mbaya. So ngitinye tebutiet age tugul eng betutab rani eng Lil Kibor, ameche kityo iwe Facebook page nebo Ne Netesetai, mi pichait moto sana, akibir Lil Kibor, weka hapo swali yako asiketebe inendet ketesetai ak tetutietab Ne Netesetai Extra. Of course, cham amwaiwok ale hapa it's pure vibes, you know, pure vibes and cool music. Of course, kora ameche amwaun ale taketesetai kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket, ak itinye boroindo ibeljigei up to 400,000 Kenya shillings. Ibwat ile kokites kaitetab rabisiek cheibelchinigei chito akoi 400,000 Kenya shillings, courtesy of Valentine's Day edition. Angen ale amut kabisa koko barak Valentine's, watu walikuwa tu ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Of course, ngot ko maicelebraten Valentine's ko matimake kiy, next year you will celebrate it even much better. So matikerkei eng yo ak ile, "Aki sikupelekwa out Valentine, sina mpoa, sina nini." No, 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 no. Malazima. Bora Mungu anakupenda, huyo ndio mpoa wako wa kabisa. So, ngot imeche ibelchigei rabisiek chu akoite eng studio eng betutab rani ko nee neiyoe? Simple. Ichile kityo *292#. *292# kokonin five boxes. Boxishek chu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Box number 4 komite bonus guarantee chebo 60K, lazima ilewen box number 4 five times. Box number 5 five times komite 50K. Now, ibwat ile 400K komite from box number 1 to box number 3. Tiegei kityo bahati yako. Tai kailewen your lucky box, kakolechin congratulations. Instantly within 5 to 10 seconds unapata pesa yako. Ako siri nebo urerioni, ko iureren konyil chechang, like the more you play, the more money you make. Again, rani kakites kaitetab rabisiek. So, kibendi kenyoru so many winners cheibelchingei rabisiek eng betutab rani. So, mameche kosirin rabisiek chekoite eng studio eng betutab rani. So, chil *292#, *292# ak ilewen your lucky box. Box number 4, five times. Box number 5, five times. Siri ni iureren konyil chechang. The more you play, the more money you make. So, Lil Kibor, kabla tu, because naona maswali ni mingi, ya? So, saa hizo sasa umeshatoka kwa block, umejulikana sasa wewe ni celeb. Ushajua sasa mimi yenyewe nimejulikana. What next? Ukafanya nini?
Okay, juu nimejulikana, kenye mi hata at least nilikuwa nataka sana ni kupush hiyo business yangu. Niko na business ya moving company. Inaitwa the SJ Movers Company. Unaweza enda kucheki pale Facebook, iko Instagram sana sana. Yeah. So unaweza, si, huwa sana nilikuwa nataka nikisha trend hivyo sasa nikuwe na market nini biz yangu sasa. At least nijitambue juu mi sipendi kuandikwa kazi labda. Ya gava, mi nataka nikuwe self-made. So through hiyo support ya mafans yangu, hata in case mtu akitaka kuhama, wanaweza niambia. Juu si huwa tunakujanga, tunafanya by the way kazi smart. Tunakuja na packing materials, tunakuja tunapack kila kitu kwa kwako, kila kitu literally. So vitu zinaenda kama ni safi, kama zimeandaliwa vizuri. Tukifika on the new house, tuna unpack, tuna rearrange the new house kwako. Sasa tunakupangia kila kitu. Na tunafanya Kenya mzima, na ukitaka hata kama unataka kuhama nje ya Kenya, bado tunapiga zote.
Wow.
Inaitwa SJ Movers Company.
So na mtaa pia uko na biz?
Mtaa bado ni pia niko na biz. Mtaa yangu hiyo ni side hustle, juu sikuangi mtaa sana sana. Niko na biz. Unajua huko Lake Baringo sasa tuko na maboat. Sasa mimi nafanyanga kazi ya boat. Hata mafans wangu wengi sasa nawajua wengi sana. Na kama unaniwatch hapa manze, asanteni kama mshanipea kazi ya boat. Nakujanga nakuanga guide, nazungushanga watu Lake Baringo.
Oh, so wewe ni tour guide?
Mimi ni tour guide bado, na mimi naendesha boat pia. So mkikuja hata siku ingine mkikuja Lake Baringo, mtafute Lil Kibor. Na mkisikia mnauliza Lil Kibor kidogo, mkiambiwa Bonito, Bonito ni jina ya nyumbani sasa. Hiyo ndo naitwanga kwa nyumbani, siitwi Lil Kibor.
Bonito ilitoka wapi? In fact, nilikuwa nikuulize swali.
Jina yangu real naitwa Boniface Kibor Cherogony. Sasa hiyo Boniface nilijiita nikashortisha ikuwe Bonito, hiyo Boniface.
So, sahii familia yako washajua wewe sasa umejulikana, like watu wa mtaa, ilikuwa aje, like parents wako walikuambia aje na like ulifeel aje?
So unajua sisi wazazi wetu wa Arror sasa hawatakangi hiyo mchezo, hiyo biashara hiyo. Sasa unaona kwanza budangu Nilimwambianga nikikuwa form 4 mimi ni msanii. Mzee ananiambia, "Ai, sifanyi hiyo biashara bana." Mimi nafanya hiyo biashara ati ya usanii. Usanii nani? Ai, kama unasoma bana story ya usanii bana, peleka bana kwako bana, enda undia kwako. Maliza shule yako, maliza mpaka university, fanya kenye unataka kufanya, maliza na mimi kwanza ndio umalizie usanii yako.
Ndio fanya usanii.
Side ingine kwa side ya madhe, madhe pia hakuwa na hiyo nini sana, hakuwa na hiyo ukali sana. Sasa mimi nilikuwa najiteteanga at least amwambie kama niziendelee wanisaidie, lakini mzee alikuwa anataka tu nimalize kwanza ndo at least anisaidie na huko mbele nikishamaliza. Sasa hizi nishamaliza, nilimaliza TUK, Technical University of Kenya, nilisomea Events and Convention Management.
Oh wow.
Nilimalizia TUK by the way. Mimi ni kijana tao bontao. Watu wananionanga tu nikisema wewe chombo, wewe chombo, wanasema ni fala ya resort manzi. Naambianga msione hivyo, hiyo ni lugha ya pesa bana, lazima tuhustle. Si ni kweli?
Lakini si wewe ni mtu kijana wa Kambi Samaki kwani?
Mimi ni kijana kabisa, lakini ukweli mimi ni kabisa baki, lakini watu ni wajanja pale. Patana na kina pakula yangu la kupkoro wakueleze. Utakutana na ujanja yote. Ni kama tu kuishi town, ni venye sasa hatuna mabuilding refu refu. Mingi ni ya mabati, so hata at least na wasungu, tuna interact na wasungu, lakini sasa wengi wanaendanga wap wap tena nje.
Na tena nyinyi mna interact na wazungu one on one.
Wanapelekwa majuu na wasungu. Sasa hawawezi develop nyumbani, wanaendanga huko. Wanajua unapata msungu amekudedia. Anasema I want this African boy. Na jamaa sasa ako na mashida zake mingi. Yeye anataka kutoka kwa block through na msungu yake moja, Pepsi yake good. Wana fly out. Na nifo sijagongana naye bado.
Hukufikiria kutoka kwa block na mzungu?
Lakini nikipatana naye nitaambia tu anisupport kwanza juu ya hii siku ya mapenzi.
Acha nikuulize Lil Kibor. Kaseto, mlikutana wapi na Kaseto?
Kaseto ni mtu wa Baringo. Yeye anatoka side za ya Chamalingot, place inaitwa Nginyang mpaka kwa Center B. So ni mtu tulijuana kwa sababu ya rap songs. Yeye alikuwa anakula rap yake, mimi napiga rap yangu. So si ni marapa wenye tulikuwa at least tunajulikana julikana kwa mtaa. Sisi tunataka tushikane, tuende ka tumeenda. Tukaundanga show moja Disemba Chamalingot, huko club fulani ilikuwa inaitwa The Blue Shade. Tukapiga mimi, yeye, Kakadabi. Tukapiga mangoma zetu vizuri vizuri vizuri, ikaisha successfully. Hiyo ndo show ya mwisho tulipiganga nao. Na ni hivyo ndo Kaseto akakuja akachange akaingia, okumbe tai, okumbe let, imite nyono, na hiyo ngoma ya wap wap tena.
Tena wewe ndio ulitrendisha hizo songs.
Nilitrendisha juu sasa hiyo wap wap, wap wap ni tamu yangu.
Hebu tuambie ulitoa wapi hiyo wap wap?
Wap wap sasa unajua ni ile story kama wewe ukipendana na babes yako. So unajua hiyo maneno. Sasa ni venye sasa huwezi sema hiyo jina direct. So ni wap wap. Inaitwa wap wap ama pele. Sasa hiyo ndo tunasemanga kwa mtaa. Juu ni lugha ya kambi ya samaki.
So hii ni lugha ya Kambi Samaki.
Lugha ya kambi ya samaki. Venye tu mimi naongeanga hivyo, hiyo ndo sensation ya kambi ya samaki tu. Hiyo ni vibe ya kambi ya samaki. Huwezi boeka huko. Ndio maana watu wengi wakikujanga huko, kama mtu alikuja ati kazi na babes yake, hawezi rudi. Ataupata babes ingine huko, makosane, babes ajirudia, ama babes akae, jamaa ajirudie kazi yake, apelekwe transfer.
Yaani nyinyi ni watu wa Kambi Samaki mmeamua kutoka block ni
Vibes. Kutoka block ash. Kutoka block ni anything kwa sababu huko wewe si ushai kuja kambi ya samaki. Sasa kambi ya samaki ni shamba la mawe. Hakuna place tunalima. Sisi tunategemea maji tu. Na watoto wetu huko kambi ya samaki hawataki kutega masamaki, hawa watu ni wasanii. Sasa unajua ni mayoyo. So hawategi sana sana. Sasa wanapiga hizi ma soft deals kama kupiga hizi ma tour guide, kupiga hizo mashughuli ya boat. Sana sana hizo na ma internet jobs kama hizi inaitwanga aje online writings.
So hizo ndio wanapiga.
So hizo ndo sisi tunapiganga at least.
So sasa hiyo word sasa Kaseto akaborrow hiyo word.
Kaseto alichukua na Pokot Boy pia. So walipiganisha hiyo mangoma, Pokot Boy akatoa, Kaseto akatoa. So mimi nikacheki nani Pokot Boy na Kaseto akaniambia, by the way nani aliniambia kwanza anaitwanga aje? Kaseto aliniambia, kuna venye nitatumiange ngoma. Hiyo ilikuwa lini kweli? Kitambo kidogo. Pokot Boy tena akaniambia. Asa mimi nikamwambia si nyinyi mabro, nyinyi mpige ngoma venye inatoka, mimi sina shida. Sisi tumeanzia ground, sisi tunafaa kusapotiana tusonge hivyo. Ndio maana sikuwa na shida na hiyo story ya wap wap. Mimi nikamwambia Kaseto, wewe toa ngoma yako wap wap. Pokot Boy toa ngoma yako wap wap to market, ikikulipa ikulipe na side yako, ilipe ulipe na side yako. Juu at least hao wameweka Pokot Nation to the world saizi. Like ile perspective kitambo ukisikianga Mpokot unajua tu ni vitu mbaya kama Kitioli nini, si ndio? Lakini sasa wameweka hao into the map. So mimi nilikuwa naambia msikosane, mkuwe watu wa jamii, mshikane hivyo, msell Pokot culture na juu ni Kalenjin bado.
Yes.
Wa sell out hiyo story. Washikane, wainue music yao juu wao wanajulikana huko mtaa. Hao ndo brand ya nyumbani. Wachangane na sisi. Siku moja itakuja kusaidia kwa peace.
True that.
Juu sasa sisi tukishikana kama wasanii wadogo na tuambie tuimbe tu kama stories za peace 1 2 1 2.
Wow.
Juu mafans wetu wengi ni wadogo mpaka millennium sana sana, Gen Z, millennium sana sana watoto.
So nyinyi umesema hamdeal na wazae?
Sasa unajua wazae, sasa kuna wale wazae tu ni mafans wetu mbaya sana. Si ati hatudeal, like percentage ni kidogo ile wazae wanatusupport sana. Lakini wengi ni mayouths man. Nao ndo future. Haya pia millennium si bado ni mayouth man tu. Sasa hiyo sasa hao ndo mafans wetu full time wenye wanatusupport in case hata kama huna deal.
Imagine mimi ni millennial. Kwani wewe?
Yeah?
Si bado ni mayouth man, Bado tuko hapana.
wewe unakaa Gen Z. Wapi? Unakaa Gen Z.
Zi, zi, zi. So, chitab Kalenjin koikere eng studio eng betutab rani kemite ak Lil Kibor, ako of course tebutiet age tugul netindoi eng Lil Kibor, ameche kityo iwe Facebook page nebo Ne Netesetai, weka hapo swali yako asiatebe inendet ketesetai. Kora abwatun ale takotesetai kekoitoi rabisiek eng mafans, itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. Kito neiyoe sibelchigei rabisiek chu ko simple, ichile kityo *292#, *292# kokonin five boxes. Boxishek chu tugul kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Box number 4 komite bonus guarantee chotok chebo Valentine's edition chebo 60,000, ako lazima ilewen five times. Box number 5 komite 50K, lazima ilewen five times. Ibwat ile taketinye kora winners chebo 400,000, five people. So far kakenyoru one winner, ako mite 400K from box number 1 to box number 3. Tiegei kityo bahati yako. Tai kailewen your lucky box, kainde M-Pesa pin, within 5 to 10 seconds, instantly unapata pesa yako. So, ameche akerwak winners ale so far so good, biik chekakobelchigei rabisiek. Biik chekakobelchigei rabisiek so far so good, ko kakoit biik 10,800 people chekakobelchigei rabisiek. Mite Rispa Kosgei, kakobelchigei inendet 50,000. Mite Purity Cheptanui, kakobelchigei inendet 60,000. Frida Chelimo, kakobelchigei inendet 150,000. Mite Flomena Sanga, kakobelchigei inendet 60,000. Tina Chepkemoi, kakobelchigei inendet 60,000. Janet Chepkosgei, kakobelchigei inendet 145,000. Mite Winfrida Chepwambok, kakobelchigei inendet 185,000. Mite Peter Tanui, kakobelchigei 60,000. Mite Lauren Koech, kakobelchigei 60,000. Caroline Chepkosgei, kakobelchigei 50,000. Alice Cheptanui, kakobelchigei 60,000. Doreen Cheptoo, kakobelchigei 150. Simon Kirwa, kakobelchigei 185. Michelle Cheptanui, kakobelchigei 205,000. Mite Brian Kosgei, kakobelchigei 185,000. Daniel Limo, kakobelchigei 200,000. Ak Peris Chepkosgei, kakobelchigei 203,000 Kenya shillings. Ak ketindoi one winner, notok another second winner nguni nebo 400,000 Kenya shillings, kekure Flomena Chepchirchir, akobelchigei inendet 400,000 Kenya shillings. So, so far ketindoi Flomena Chepchirchir ak ketindoi Melissa, those are two winners chebo 400,000 Kenya shillings. Ako winners saizi kotesetai kolanye kaitet. So, ameche kityo ichil *292# ak ilewen your lucky box. Box number 4 kotindo 60K ak lazima ilewen five times. Box number 5 kotindo 50K ak lazima ilewen five times within 2 minutes. So siri nebo urerioni ko ureren konyil chechang ako number 2, like the more you play, the more money you make. So chil *292# ak ilewen your lucky box. So Lil Kibor, nataka tuende kwa maswali ya mafans. Juu mafans wanakupenda, wanakupenda sana. Aya. Elvis, msalimie sana Chomba na umwambie mimi ni follower wake mbaya mbaya. Napenda content yake na anafanya kazi mzuri. In fact, amesaidia sana wasanii kuwaleta kwa limelight. Hii jina Chomba ilitoka wapi sasa, Chomba?
Chomba sasa ni venye nimekwambia ni lugha ya mtaa. Like kila mtu kwa mtaa yetu.
Hebu ongea na hiyo lugha ya mtaa basi. Jibu na lugha ya mtaa.
Yaani ni kusema, ati chomba, utaambia mtu, "Niaje Chomba? Uko fiti Chomba? Ai, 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 umenionea Chomba nani? Kipkur? Sawa." Sasa hiyo nikaona hiyo kitu Chomba, Chomba imeshika watu sana kwa mdomo. So nikasema acha niitange tu watu. Juu hata niliitwa hivyo kwa sababu nilikuwa naita watu nje. Tukikuja shule mimi nilikuwa naita mabeste yangu Chomba. Sasa ananiambia, "Mbona unaniita Chomba?" Mpaka wakazoea kuniita Chomba, Chomba. Juu nimezoea kuita kila mtu Chomba. Mimi ni Chomba ya watu wengi sana.
Anasema umesupport wasanii sana.
Sana sana. Nimesupport wasanii wengi kama Bruni. Bruni Star, kuna Kilel Jazz. Kuna nani mwingine? Kaseto. Kuna Tsunami Baby, Dogo Vicky, LB Toto, huyo msichana wetu wa nyumbani pia.
Yeah.
Anatoka Kambi ya Samaki, Lake Baringo, LB Toto. Hao ndo wasanii tumekuwa na, Flex bado, Flex moja, Kaka Dabi, huyo mwenye Nani mwingine? Kuna maboys wangu pia wa mtaa wenye ni wasanii wa ngori, lakini bado hawajajulikana sana, tunajaribu kuwaleta kina Emash Grand, kina Bobby G. Hao ni wasee wa mtaa. Kuna Kipawa Boy wa Kambi ya Samaki tena, anajiita Lil Mai, wanaongeanga kama mimi, anasemanga wewe Chomba pole sana. Hao sasa ndo wasanii nimewasaidia sana na kuwakutanisha wengi, hadi Vicky Brilliance. Mi napendanga wakati nakutanisha wasanii, saa zile shughuli yote imetokezea kaa ni mbaya, mi nachukulianga hiyo knowledge yangu kenye Mungu alinisaidia kitambo. Niunganishe unganishe hao kidogo kidogo, pia wanisaidie kidogo kidogo, tushikane tuende mbele.
Awesome. Dominic Tetea Kipsotet kale watching live eng' olep Kipsotet areas, kale following the show hadi tamati. Salamia Chomba sana na umwambie tuko ready kumsupport. Mimi nakuja Kambi ya Samaki April na lazima boti yako ndio ndatumia. Otherwise napenda content yako, keep going and keep inspiring people.
Thank you so much.
Darius Bet kale msalamie sana Chomba na umwambie tunapenda content yake sana. By the way, I've seen some content about mambo ya peace. Ebu atuelezee kidogo what was he doing about that? Na I know atasaidia sana watu Pokots and people from Baringo border.
Mambo ya peace. Mambo ya peace sasa unajua, niko na mabesti wangu wenye wamepitia victim, ni mavictim ya hiyo kitu. Wameibiwa mifugo, wameibiwa na wameuliwa wengi. So mi naonanga politician wanakujanga wanasema ati oh, tutasaidia peace, peace. Kila siku wanasema tutasaidia peace, lakini hakuna pale wanasaidia peace. Hao ni kukuja kupata doo yao, wakishapata doo wameishia. So sisi kama mayouth wakati tuko na hiyo awareness saizi, mi nataka kuambia wasee, si tushikane kama maboys, tu learn na kitu ingine out of hiyo, hizo za banditry ni kitu za kitambo. So mi nawaambianga tu si tusifocus na maleader sana. Si tujishikilie sisi kama mayouth man, tusaidiane. So mi nawaambianga hivyo juu niko na maboys wangu wengine wameuliwa, wengine wamepoteza wazazi, wengine ni mayatima saizi. So hiyo kitu inaniumanga tu. Na feel tu yani wewe ni binadamu kama mtu mwingine. Hauna entitlement ya kuua mtu kwa sababu ya mali yake yenyewe. So inanipeanga hiyo uchungu juu naonanga watu wanakujanga mpaka kwa chief hapo wanalia. Wagogo, gogo amezeeka, guka amezeeka, anabeba vitu zake kwa mgongo na gunia, anahama kwa ile nyumba, ile land alikuwa inherited, imekuwa inherited kitambo. Unaona? So unapata mzee ameishi karibu 80 years, 50 years, lakini bado amekuwa displaced, amepelekwa pale hata anaanzia life huko. Unaona guka amezeeka, hana kazi, hata hawezi kutembea, lakini ana foot karibu hata 100 kilometers place iko safe. Ukipatana na watu kama una feel tu vibaya. So unaonea mtu huruma kenye anapitia juu si wewe, wewe unamfeelia tu. So nikasema tu at least niambie wasee kama mayouth man, si tuunde hii awareness, tu push story na peace. Juu mtaa yetu si tuko na communities mob. Tuko na Waturkana, Wakalenjin, Wapokot, Wakikuyu, Wajaluo. Tumemixiana tu sana, wa James, hiyo ni Masai sub-tribe. Hao wote tuko hiyo place moja. So si tukishikana kama venye tumeshikana kwa hiyo village yetu moja, tuko na harmonious, tumeishi kama mandugu. Mbona ile ifika place ya border ndio inaleta noma mingi? Juu hii kitu ni bigi, venye mimi nilikuja out of my understanding. Hii ni story bigi tu sana kenye inaendelea kwa ground. Na ni vitu za madini sana sana, vitu ziko Baringo. Juu watu wanatumia banditry venye mimi naona kudisplace watu wakati washajua kuna kitu iko chini.
Chini, yeah.
Kama juu Baringo ni so rich in minerals. Kuna madhahabu, kuna oils, kuna a lot of things tu kenye at least itasaidia community at large. So ni kama hiyo kitu ndio inaletanga conflicts. So watu wanatumia hiyo waseme ni land yetu, ni land yetu, wanang'ang'ania border, oh. So wanaweka hapo story ya kama Kenya hakuna peace ndio watu watoroke. Juu bado hawajajua kuna nini iko hapo.
Sure. Okay, Aaron kale msalamie sana Lil Kibor na mwambie namfollow sana. Lil Kibor, by the way, ushaijua wewe ni comedian. And again, would you want to focus on comedy and music ama you just want to balance everything?
Ai, mi nataka kubalance kwa sababu mi nilianza kurap nikikuwa class 3. Huko chini nilikuwa narap na ile kenye sisikii, ile tu napiga tu mapitititi. Nilikuwa napenda kusikia Lil Wayne sana. So nilikuwa nafuatanga tu hiyo hata kama sishiki kenye anasema. Sasa mi nilianza by the way na music kwa TikTok yangu. Hata nikianza nilianza na marap, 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 lakini haikuwa inaenda. After 1 week, 2 weeks unapata one view, one like, two likes. Nikaona watu hawapendi watu hawapendi rap.
rap,
Nikasema, acha basi, juu hiyo after nimekwambia hiyo nimepost ile comedy hiyo. Si after nimekuja kujua comedy sasa naweza trend nayo. Nikaamua kupiga. Juu mimi sikuwa najua mimi ni comedian, watu wananiambianga tu, hata nikiongelesha mtu anacheka bure. Sasa nashindwa rada. Sasa mimi nikasema acha ni create hiyo nini yangu, fan base yangu through comedy, nikikuwa na sell out my rap song.
Juu mtu anaonianga ati Chomba, Chomba anaongea hivi nini nini nini. Lakini nikipiga rap napiga rap ingine sure sana. Niko na marap mob sana, unaweza enda kucheki pale nini YouTube Lil Kibor. Niko na rap mingi sana, utaboeka la nyi wakale wenzetu mkinishikilia tu hivi. Khaligraph Jones hata iniona tena maisha yake yote.
Yo, wow. Aya, Vini Barusei watching live at Pinas Kaleterius. Ikatwan kabisa Chomba. Akilenji achame comedy stage kabisa. Kale in fact napenda content yake na niko naye kwa simu nimezijaza tu. What are some of the challenges unapitia, Lil Kibor, kwa industry?
Challenges kenye napitia kwa industry manze, tuseme juu mi bado ni upcoming. Mi sijajiweza sana kwa hiyo sekta ya kujimaintain kama kujishikia makamera. Tuseme ma lightings, like sina steady phone kenye naweza record content nini continuously. Sina wasee wenye tunaweza shoot na hawa kama crew. Juu niko na maidea wengi. Hizo sasa ndo ni vitu kenye inani affect sana. Hizo equipment tu sana sana. Kama kamera sana. Hiyo ndo nikipata najua kila kitu yangu itakuwa fiti.
Oh, wow.
Another challenges tena ni pia watu wanakuona kama msanii mkubwa na umejisotea mbaya sana. So unaweza patana hata na mtu kwa barabara anakuambia, "Ah, Chomba, nimekuona bana, nishikie yangu ya soda." Saa hiyo hujakula hata lunch bwana. Mambo haiendi. Imekwama bwana, mambo imekwama. Lakini sasa hiyo ndo challenges ya pili. Challenge ya tatu ni unasumbuliwa na mahaters. Mtu mwenye anakupenda hawezi kusumbua. Mahaters sasa ndo wanakusumbua. Unapata tu mtu anakupigia simu kidogo, anaanza kuongelesha tu vitu kenye hata haimake sense. Ni aje, oh, wewe ni msanii nini nini? Hata sipendangi ngoma zako, sipendi nini, hujui, wachana tu na hizi dream, wewe si comedian nini? Ah, unalenga. Sasa hizo ni vitu zingine unapitia kukuwa insulted kwa social media, lakini siku hizi, ai, mi sina maji kwa roho siku hizi. Nilitoa maji kwa roho siku hizi. Siku hizi nimeweka tu ikuwe Imeshakauka, wameshani make nini, roho yangu ikuwe hardened mbaya.
Maji imekauka.
So saa hizi mtu akiniambia kitu, mi nasema, "Ah, hiyo ni kujibamba. Yeye ajibambe kama anajibamba, na at least nimempatia reason ya kubonga venye amesema."
Si ndio?
I feel fit.
Yeah. So pengine because umesema uko na challenge ya camera, mi najua kama fans, probably labda kuna fan maybe anakuwatch from Australia, from US, na angependa kukusupport, akusupport na hiyo kamera, ama akupatie tu support ya kutoa content. Unapatikana wapi?
Mi napatikana, like kupatikana kwa social media
ama mtaa? Yeah, like mtu anaweza kureach, let's say mtu hakujui, anaweza kureach aje?
Oh, mtu anaweza nireach, niko na namba yangu. 07, naweza sema tu, si ndio?
Yes, yes.
My namba yangu ya calls ni 0758 605 231. Ya WhatsApp sasa penye unaweza nipata 24/7, hata ikikuwa off, bora tu ni text WhatsApp ama ni call na WhatsApp, 0704 319 002.
Hiyo ndo 07?
04 319 002.
Yes, so noto ko namba nebo Lil Kibor, ak of course, kou kaokas kamwa Lil Kibor kole ako na challenge ya camera, kutoa content kidogo ni shida hapa and there. If you are there, probably labda itinye cameras aeng, labda itinye uwezo imeche ialchi Lil Kibor camera, you can help him. Kora ameche abwatun ale mara ikase tesupporten Lil Kibor ak amendoi rabisiek, komatimake kiy because eng studio eng betutab rani kekoitoi rabisiek eng mafans chechoket, ak itinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. Kit neiyoe sibelchigei rabisiechu ko simple. Ichile kityo *292#, *292# kokonin five boxes. Boxesiechu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Box number 4 komite bonus guarantee chebo 60K, lazima ilewen five times. Box number 5 komite bonus guarantee chebo 50K, lazima ilewen five times within 2 minutes. So the siri nebo urerioni ko iureren yeku very fast, ako siri number 2 ko iureren konyil chechang. Like the more you play, the more money you make. Ibwat ile kora takitindoi 400,000 Kenya shillings che takikochini four people. So far kakenyoru two winners chebo 400,000 Kenya shillings, takitinye four people che makat kobelchigei 400,000 Kenya shillings. Ako imuch ibelchigei kora from 100 shillings to 400K. Tiegei kityo bahati yako. Tai kailewen lucky box, kainde M-Pesa pin, kakolechin congratulations. Within 5 to 10 seconds, instantly inyoru rabisiekuk eng M-Pesa. So chil *292# ak ilewen lucky box. Now, Tambara Kips, msalimie sana huyo jamaa kutoka Savannah na umwambie napenda content yake sana, sana, sana. Lil Kibor, how did you meet with Andrew Kibe and how did that change you in terms of content creation na kugrow kwa industry?
Ai, mi nilipatana na Andrew Kibe through connection. So Andrew Kibe alikuja akauliza kwa Baringo tu, juu alikuwa anapita hiyo makaunti anauliza at least wenye wanajulikana kwa hiyo mtaa, content creators maybe. So akapatiwa namba yangu. After amepewa namba yangu akanipigia. Akaniuliza, akaniambia, "Uko wapi Lil Kibor?" Nikamwambia mi niko Kabarnet, Nataka kwenda. Tulikuwa siku hiyo Korom Festival. Tulikuwa tunaenda Korom Festival hiyo siku actually tukipatana. Mi nikamwambia mi niko Kabarnet, nataka niishie side za Korom. LD I mean.
Yes.
Akaniambia, sasa tunaweza patana. Nikamuuliza nani, akaniambia ni Andrew Kibe. Sasa mi sijui kama ni ukweli. Nikasema yeye, nikachukulia tu lightly. But sasa after nimeshaona ako Baringo, nikasema labda siwezi chukulia for granted. Mi nikamwambia tupatane basi, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia nimeenda mpaka Cheploch, nataka ni shoot videos pale. Juu alikuwa na mabikes wanapiga raundi. Akaniambia nitarudi Kabarnet tupatane huko. Nikamwambia sisi tunapita hiyo njia. So tutapatana pale. So mimi nikaenda, akasema ataningoja, nikaenda mpaka Cheploch na mbogi yangu tukafika. Tuka interact kiasi kiasi 1 2 1 2. Tukabonga at least, nikampatia idea zangu mpaka nikamrapia. Yaani nilimpatia tu at least ile opportunities yangu venye kenye inaweza nisaidia kwa life yangu. Na imenisaidia sana juu ilitrend na ikanijengea jina bado.
Yeah.
Kupatana na watu wakubwa.
Okay. Ameuliza apart from Andrew Kibe, who else mumefanya content naye ama una plan kufanya content naye?
We nimefanya na wasee wengi, nimefanya na Bruni, nimefanya na Tsunami, nimefanya na DJ Nosh, nimefanya na Kileli, nimefanya na Swista. Nimefanya na Brenda wa TikTok my G pale.
Yeah.
Nimefanya na Flex. Nimefanya na nani mwingine? Nimefanya na Lemi, anaitwa Ndwash jina nyumbani.
Yeah.
Nini ingine? Wasanii wengi tu tuseme. Na wenye na plan kufanya nao ni kaa Vicky Brilliance because ni best yangu. Tumepatana mara mingi sana. Na Kipsalbei pia tumefanya na Kipsalbei. Jo ni mtu mzuri sana. Kipsalbei ni mtu fiti by the way.
Oh.
Tulikuwa na show ya Jantex. Tumetoka birthday yake. Juu tulikuwa tunashare birthday na Jantex.
Oh, wow.
So saa zile tumetoka, mimi nilikuwa nje, akitoka na gari yake kitu saa 7 anataka kuja Nairobi. Akaniona tu, hata mimi sikuwa najua ananijua. Akaniambia, "Kwani ni wewe Lil Kibor unapatikana huko na sijakuona?" Nikamwambia ni mimi bwana. Nikamuita Wambrianga akacheka, akashuka, akasimamisha na akashuka. Akakuja kunigotea na akanipea mawaidha sana. Aliniambia bana, jing'ang'anie venye unafanya ni kazi mzuri.
Yes.
Na venye unajituma endelea kujituma hivyo hivyo hivyo. Utasonga sana. Juu hata mimi nilijituma kitambo na nimesonga.
Wow.
Mimi nikamwambia yani kumbe unanijua na nimekuona Churchill tangu nilikuwa mdogo. So mimi nikawa unaniaminia na umefika penye ulifika. Yaani watu wakubwa kama hawa wanani-inspire na kuniambia nijitume hivyo. Yaani nafurahi tu.
Yeah. Wow, awesome. Aya, Matatu Junior mwenyewe Enkibirit Tindiret Kalebatsai watching live from Jambo Hotel Olesos with MC Fellow Jano Abi Domi Kipkembu Akba kule Kipkemei Charasas Kale salamia sana Chomba na mwambie tutampatia support as aendelee hivyo hivyo. You're going to be a star na utafika mbali sana. The fact that you are multi-talented. So unasaidia pia watu from your village, at least wale wenye wako na talent ku grow, and if so unawasaidia aje?
Nawasaidianga kama kuwamarketia ngoma zao through challenges. Unapigia ma challenges, alafu wengine at least wenye hawana ile do ya kuproduce nayo ngoma. At least niko na ma friends wako na studio. Nawaambianga watolee hao ngoma hata kama niko low nawalipia studio saa zingine nawaambia tu tolea, nikipata do nitawasaidia.
Yeah.
So hiyo ni challenges zingine, hatuna studio mtaa sasa, kambi hapo kama kambi ya samaki.
Hamjafikiria like kufungua moja?
Tulipromisiwanga na ama politician lakini walituosha. Mambo ya town.
Mlioshwa, lakini si karibu tunafika election nyingine.
Walituosha. Si tunapiga side 35 and below. Kama wewe ni mzee tu enda nyumbani tibu charabunya, hakuna namna.
Hakuna namna.
Hakuna namna. Enda tu tuliza, hakuna namna.
Hakuna namna Chomba.
Wasee tu itabidi muende nyumbani saa hizi, sisi ma youth man wacha tu sisi tushikane. Kuanzia senator mpaka MCA. Kwanza mimi napigania MCA Saimosoi wards kama mjui.
Eish, awesome.
2027 niko kwa ballot ya MCA.
Na utapata.
Ndio maana nilishave by the way, hujajiuliza.
Nilikuwa nashangaa.
Brand naanza sasa, ndio naanza saa hizi mapema.
Unapiga.
Mimi ni leader bwana.
Wow, awesome. Aya, Brenda, msalamie sana Chomba na umuulize ametoka kwa block ama naweza mtoa. Ako single or taken?
Hele yeah. Chopa, kwani umeamua aje by the way? Kama ni mapenzi ndio natoa tu kwa block manze. Aya hapa haiwezi niweza juu mimi nishaoa manze, niko na dem. Na niko na bibi.
Uko na dem ama ushaoa? Oh, wow.
Na niko na mtoto mmoja.
Oh. Oh, wow.
Anaitwa Travis na mama Travis. Hao ni familia yangu.
Awesome. So block ushatoka. Incoming MCA tunangoja.
Block manze. Incoming MCA manze.
Maze. Haya, Bernard, msalamie sana Lil Kibor na mwambie napenda content yake sana, atafika far, otherwise we are ready to support you. What's your plan for this year?
My plan for this year manze ni kuchange home, kung'ang'ana ku make my best. Venye nilipiga kitambo hizo hardworking yangu, nita improve.
At least nikuwe another nini version of me. Nisikuwe nikipigianga watu simu hata saa zingine nataka nisalimie mtu, mtu anadhani nataka niombe pesa. Saa zingine mimi napigia watu kusalimia hao lakini hawashiki. So at least wacha nijing'ang'ane, alafu another plan ni at least ni post rap kidogo.
Yeah.
Niingie kwa benga. Sasa nataka natolea kikale moja ngori sana.
Ngori ngori.
Ngori sana.
Wow.
So inaitwa Criminal Chomiet, Criminal Babe ama Chelosos Chomiet. Niko na version yangu ngori sana.
Sasa iko kwa studio inaiva.
Saa hizi vitu inachemuka, ni kupiga tu shughuli yangu, wasee wanimarketie manze, mkipata tu Lil Kibor tu amepiga kale manze moja, supportini mimi, kuleni mimi support manze, kuleni share kila mahali, every places man. Tashukuru sana.
Okay. Aya, Gladys, Lil Kibor, what advice unaweza patia mtu mwenye ako na dream ya kukuwa content creator, comedian, msanii, lakini hajui aanzie wapi na hana any support? What's your message to that person watching you right now?
Mi naweza kuambia tu aje, kama uko na simu peke yake, posting hivyo kila siku, kila siku, kila siku, usiwahi give up. Hiyo consistency ndo ni muhimu. Usiseme ati leo juu unapata 2 views, 3 views, juu mimi nilianza na hivyo, ati u give up. Kuna siku moja hiyo video yako itaenda viral. We piga tu. Kuna saa hii venye watu, ni venye saa hii hujulikani. Ile siku utajulikana, hata ukipost hivi kidogo inasonga. Ukipost inasonga, usiwahi give up. Bora unafanya na roho yako. Usifanye ati kwa sababu unataka kutafuta do. Fanya na roho yako, fanya with a lot of passion that you have.
Yeah. Okay. Aya, Vinny, does comedy pay? And if so, how? How?
Comedy inalipa ukipata hizo magigs na pia ukiingia live kwa TikTok. Hivyo tu ndo naweza kuambia. Bila gigs manze ni noma sana. So ni connection kidogo. Iko na challenges mingi kitu. Hata unaweza kuwa celeb lakini umejisotea na chomba hata una kinyara. So ndo ni hivyo manze, eh?
Utaona moto. Utaona moto.
Utaona moto, utaona vumbi mbaya sana.
Haya, Troy, who inspires you and why?
Who inspires me? In comedy ama in rap song?
Maybe generally.
Ama generally. Mi naangalianga, I envision Obama. Mi naonanga Obama ndo anaweza ni inspire tu, hakuna mtu mwingine. Because yeye penye amefika, mi natakanga kufika pale. Na najituma with all means.
Yeah.
Juu yeye ameanzia Kenya, si ati ni mtu alilelewa kwa background fiti. Na ameanzia chini na akaenda mpaka juu. Haya, mwingine mwenye namwangalia pia ni mtu kama Kiborek. Huyu Ruben Kiborek, huyo ni boys wa mtaa na pia amejituma na amefika penye amefika through hard working yake na ametoka, alikuwa anachunga ng'ombe.
Yes.
Ni kama tu mimi kitambo, mimi nilikuwa nachunga ng'ombe ya gugu yangu na mbuzi. So yeye penye amefika inanionyesha pia at least lazima ukuwe mtu ukitaka. Si lazima ulazimishwe, wewe jitume venye utajituma, Mungu amekupangia kila kitu. Hata kama Mungu amesema utakuwa president siku moja, anakupangia njia tu one by one, one by one. Hata uone kama una fail mara ngapi, wewe usi give up. Juu failures yako ndio ina make that success.
Wow.
Success in your life.
Okay, Glovi, wow, welcome Lil Kibor, kale keep it up, keep it up man. You are our favorite comedian. Kale mimi na coach nikiwa Kabaon na watching with my dad na tunakusalamia sana and keep tunataka tu ukuwe kututolea content frequently because tunakupenda and we follow your content. I follow your content so closely. Otherwise, I'm happy to see you and you're going so far, bro. Aya, Ernest the Boss, msalamie sana, msalamie sana Lil Kibor na umuulize nikidai tupige kolabo na yeye ya content, is it possible na ndampataje?
Hey, it's possible. Mi manze, mi bora unajiaminia. Wewe kuja tupige tusapotiane. Na utanipata kwa social media zangu. Mi huwa na replyingi messages zangu YouTube, as YouTube si reply YouTube sana. TikTok na replyingi na pia Facebook. Hapo ndo utanipata sana sana. Na hiyo namba niliwapatia WhatsApp, hapo ndo utanipata. Mimi na replyingi, ukini text I reply. Sinanga time ya kusema ati nalenga mafans wangu. Juu ndo wananisupport na ndo wananifanyia kila kitu. Wamenifanya nifike penye niko. So mimi na reply kila kitu. You can reach me anytime.
Black Panther, msalamie sana Lil Kibor na mwambie, yo, the guy is going far. I love the fact that he's so mature on how he's responding to his questions, and also I've seen him supporting artists sana. We will support you, Lil Kibor, and you will go far. Otherwise, what's your message to my youth man pale nje wenye wana struggle ku make it in life?
Mi sasa ndo naweza taka hiyo sasa sana. My youth man manze, usiwahi give up kwa life. Hivyo ndo naweza ambia my youth man, usiwahi give up. Hata nini ifanyike kwa life yako. Hata kama ni barrier gani imekuzuia. Hata kama una support, hata kama unahangaika aje saizi. Ukiona usipigwe pressure ati dem, juu ati dem yako anakupiga pressure anakuambia oh, Oh, ni treat fiti, oh, una do nini nini. Wewe usi focus na hizo sahi. Focus on yourself, build yourself kwanza saizi, ujipee your self respect na ujitume. Sisi kama youth man kwanza, kenye naweza ambia sana sana maboys, ma youth man, maboys sana sana, juu si ndo tunakapitia excess kwa hii society saizi. Naweza ambia maboys tu, yani ujitume, ingianga mjengo, usichague kazi, ingia mjengo, ukipata penye unaweza kula, penye unaweza pata hata hiyo 5 bob, bora umekula leo, unaweza pata shughuli ya kukula leo, kesho, kesho kutwa, ingia hapo. Bora ni deal safi, wewe jitume na ujing'ang'anie, mtu asikudhalilishe. Juu hata as long as kama una fail kwa life mara million, hiyo ndo inaunda step yako huko juu. Mungu anakutayarishanga na challenges mingi kwanza.
True that.
Mungu anaweza kutesa saizi, upatiwe spirit of rejection, unaona kila mtu anakuchukia nini, one two one two. Ikishafika huko mbele unakuwa mtu mbigi sana, na ujue kwa life yako, yeah, mwenye anachukiwanga sana ni yeye ndo anakuja kupendwa zaidi.
Yeah.
So we keep up kenye unafanya saizi, put hiyo effort uende mpaka venye utaenda. Juu hata mimi nikianza mimi sikuwa najua naweza fika hivi. Nilikuwa na hiyo dream tu. Na nikaweka passion yangu. So si kama youth man manze, kama uko ni demo ni chali, we jitume, mtu asikwambie ati oh wewe hujiwezi. Wewe ndo unajijua mwenyewe. So we jitume with your own level best. Any barrier utawekewa kwa life yako, hiyo ni Mungu anakushikilia, anakutest before akuweke kwa success. So saizi Mungu anaweza kutest saizi akwambie ndo juu huko juu unaweza pata success, labda ni a lot of painfulness, emotion. Sasa Mungu anakuweka kwa hiki sahi relationship, hata kama relationship hapa utendwe, uingie hiki, best yako anakulenga, ufike huku mwingine mabest yako anaomoka wanakuacha kwa life, unabaki unashindwa, kwani rada ni gani? So we kama ni youth man, fanya kenye utafanya, usione ati ndugu yako ama bro wako amemake it kwa life, uone unachukiwa kwa familia, oh nini. Wewe jitume tu, pesa yako itafika. Ndio maana inasemkananga kuna nini proverb inasemanga aje, mwezi na jua haikosani, lakini zote zina shine.
Yeah.
So huyu akipita part yake, mwezi ina shine na side yake, jua ina shine na side yake. Ndio maana hiyo ngoma yangu kenye nilirap nilisema, they say the brighter star is seen on the darkest day. Yaani wakati ile nyota yako itang'aa, nyota inang'aanga wakati unapitia shida mingi. Hata nyota haiwezi ng'aa kwa light, nyumba iko na light hivi.
Yeah.
Lazima ikuwe na darkness ndio ing'ae. So hiyo darkness unapitia saa hizi kwa life yako, kuna siku hiyo nyota yako itataka hiyo darkness ndio ing'ae vizuri, iweke hapo ikuwe lighting vizuri, na hiyo nyota ikishang'aa ni hivyo.
Wow, amazing, amazing. Wow. You're so inspiring, by the way. So, what's your message to your fans? Na probably utuambie TikTok page yako, Facebook na YouTube so that we follow you pia.
Me my message to my fans manze ni hiyo tu moja. Nyinyi msiwahi give up manze. We jitume, jitume venye utajituma. Usingoje mtu akudhalilishe. Narudia to the same. Usingoje mtu akudhalilishe. We jitume na ujiaminie mwenyewe. Mtu asikwambie fanya hivi na hutaki kufanya. Wewe ndo unajijua mwenyewe na Mungu alikuweka hapa, na Mungu haumbangi mtu na the same reason na mwingine. So usiwahi jicompare na mtu. Kama nini pace yako ni Mungu amekupangia na hii njia utafika, hata kama ni straight mpaka uko na mwingine atapita kombo kombo, mtafika the same destination.
True.
So mi kama fans wangu manze, mi nashukuru sana kwa your support. Thank you so much for supporting me always. Nashukuru sana wenye wana repostingi mavideo zangu, wenye wanaekanga status, wenye wanachukua na kushare my links, everything manze, Mungu awabariki. Nashukuru sana manze, nashukuru sana kutoka kwa moyo wangu.
Wow. So, TikTok page yako nini?
Oh, TikTok page yangu najiita Lil Kibor. Facebook Lil Kibor, Lil Kibor Comedy. YouTube najiita Lil Kibor.
Wow. Salamu.
Salamu nitasalimia my mom. Nitasalimia my mom ako Embu. Ya pili nitasalimia budangu ako Lake Baringo. Ya tatu nitasalimia my wife and my kid na familia yangu in general na all of my fans. Nitasalimia Pakulanga Kipkurui. Kipkurui ulisema sitawahi fika TV hapa ni wapi? Unaona sasa nakugotea through my screens. So unaona sasa nakusalimia through my screen sasa. Usichukie mimi manze chomba. So all my fans bado nawasalimia. Nasalimia kina Bruni, nasalimia Tsunami, nasalimia Kaseto, Brenda wa TikTok, Flex, CBT, na najisalimia sana, nasalimia my fans, nasalimia Kipkurui, nasalimia kina Bundo, mbogi yangu ya Marigat nawasalimia sana, mbogi yangu ya Baringo, we mbogi yangu ya Baringo kwanza, tuamkeni sawa. Mimi napenda manze, tuamkeni sisi, nawasalimia sana. Na ningependa sana tushikaneni kama vile tumeshikana 2027, tunasonga na youth man tu venye tumesema, si ndio? So mbogi yangu ya Baringo nawasalimu sana, na mbogi yangu ya kila mahali wenye wako LD, yani in general to all of my fans wenye wananisupport. Kina Hiram Kenya, maboys yangu wa Australia tena wote, maboys wangu wa US, Hawa wasee wote. Kiprono moja mwenye ananisupportingi mbaya sana nikisota, manze, Chomba, big up. Nashukuru manze. Nashukuru for all of your support, man. Yeah.
Wow, awesome. So chitab Kalenjin koikere eng studio eng betutab rani ko kakimite ak Lil Kibor. Ofollowen Lil Kibor, TikTok Lil Kibor, Facebook, YouTube Lil Kibor, na mtapata hapo contacts. So ngot imeche word of encouragement. By the way, I've just realized Lil Kibor ni muinspiring, by the way. Kama wewe ni boys una feel uko down, mpigie simu, atakuencourage, atakuonyesha 1 2 3, atakuguide na utasikia poa na utasonga mbele. Probably kora imeche isupporten Lil Kibor, msearch Lil Kibor, utapata contacts yake, muongee na yeye alafu umpatie support. Kora ameche abwatun ale kitesetai kekoitoi rabisiek eng mafans, ak kitinye boroindo ibelchigei up to 400,000 Kenya shillings. Kit neiyoe sibelchigei rabisiechu ko simple, ichile kityo *292#, *292# kokonin five boxes. Boxisiechu tugul mut kotinye rabisiek from 100 shillings to 400,000 Kenya shillings. Box number 5 komite bonus guarantee chebo 50K. Box number 4 komite bonus guarantee chebo 60K. Ako lazima ilewen box number 4 five times, box number 5 five times. Box number 1 to box number 3 komite 400K, tiegei kityo bahati yako. So chil *292# ak ilewen your lucky box. Ibwat ile takitindoi winners chebo 400K, four people chetakobelchingei 400,000 Kenya shillings, ak biik cheterter cheibelchingei rabisiek cheterter. So chil kityo *292# ak ilewen your lucky box. Ibwat ile urerioni siri nenyi ko iureren konyil chechang, like the more you play, the more money you make. Another thing kora, ko tai kakolechin congratulations, you have won, ko within 5 to 10 seconds instantly inyoru rabisiekuk. Melen ikeni akoi mutai anan ko akoi tun koain, no. Instant. Tai kityo kakolechin congratulations ko instantly inyoru rabisiekuk. So far winners komite at 13,500 people. Mite Praxedis Cheptoo kakobelchigei 60,000, Lilian Mutai kakobelchigei 50,000, Sheila Ngetich kakobelchigei 95,000, Andrew Tormoi kakobelchigei inendet 60,000, Mercy Chebet kakobelchigei inendet 60,000, Tasha Cheptoo kakobelchigei 185,000, Dennis Biwott kakobelchigei inendet 60,000, Nathaniel Towett kakobelchigei inendet 145,000, Gilbert Kipchoge kakobelchigei inendet 121,000, mite Betty Sitienei kakobelchigei inendet 215,000, Emmanuel Kosgei kakobelchigei 210,000, Jeremy Kirwa kakobelchigei inendet 135,000, Jayden Kigen kakobelchigei inendet 90,000, Susan Chepkosgei kakobelchigei 60,000, Michael Kipkoech kakobelchigei inendet 50,000, Rispa Tanui kakobelchigei inendet 50,000, akomite Hope Tanui kakobelchigei inendet 121,000, Edna Chebet kakobelchigei inendet 155,000, Caroline Kosgei kakobelchigei inendet 131,000, mite Sheila Chepyator kakobelchigei inendet 165,000, Faith Kirwa kakobelchigei inendet 245,000, akomite Diana Cheptoo kakobelchigei inendet 400,000 Kenya shillings. So ichile kityo *292#, *292# ak ilewen your lucky box. In the meantime, amache kenyoru akobo tienik chekokitach eng betutab amut eng studio, yeotesetai kora obelchinigei rabisiek. So chil kityo *292# ak ilewen your lucky box. From us, kelen it's a bye.
Iko sawa.
Iko sawa.